Katika karne ya 19, idadi kubwa ya Wayahudi waliishi katika maeneo kadhaa ya milki ya Urusi. Maeneo hayo yalitawaliwa na miliki hiyo mnamo mwaka 1800. Uadui dhidi ya Wayahudi ulitokea katika utawala wa Kirusi kuanzia mwaka 1880. Kulitokea ghasia mbalimbali ambapo Wayahudi walishambuliwa katika miji ya Urusi na wimbi la pili la ghasia hizo zilizoitwa Pogrom. Wimbi la pili la ghasia hizo zilizoitwa kama Pogrom zilitokea tena mnamo mwaka 1905 ambapo Wayahudi zaidi ya 2000 waliuawa mjini Odessa. Wakati ule Wayahudi wa Urusi walianza kuhamia nje. Wengi wao walikwenda Marekani, lakini wachache walielekea Palestine. Ghasia hizo zilikuwa ni chanzo kikubwa zaidi cha harakati mpya za Uzayuni, yani Zionism, kati ya Wayahudi wa Ulaya. Uzayuni ililenga zaidi kuwapa Wayahudi eneo maalum ili wapate kujenga upya taifa katika dola lao wenyewe, ambapo wangekuwa wenyeji, si kundi la pekee kati ya watu waliodharauliwa. Mwaka 1896, Theodor Herzl aliyezaliwa mnamo mwaka 1860 aliyekuja kufariki mnamo mwaka 1904 aliandika kitabu cha Dola la Wayahudi alimodai kuunda kwa dola la pekee kwa ajili ya Wayahudi. Mkutano wa kwanza wa wafuasi wake ulichagua jina la Zion ambalo lilikuwa ni jina la asilia la mlima wa hekalu mjini Jerusalem. Wakachagua jina hilo kwa sababu maalum linataja mahali patakatifu zaidi pa Uyahudi. Mkutano huo uliazimia kuwa Uzayuni unalenga kuunda makazi salama yaliyokubaliwa rasmi kabisa kwa ajili ya taifa la Kiyahudi katika nchi ya Palestine. Wazayuni walikusanya pesa kote huko Ulaya walipokuwepo, wakanunua ardhi katika maeneo ya Palestine na kuanzisha vijiji kwa ajili ya Wayahudi waliokuwa wanahamia huko. Palestine katika miliki ya Ottoman mwaka 1914. Vita vya kwanza vya dunia ilikwamisha mipango yote kwa sababu Palestine ilikuwa ni sehemu ya milki ya Ottoman iliyoshiriki katika vita pamoja na Ujerumani na Austria-Hungary dhidi ya nchi ya Urusi, Ufaransa na Uingereza. Mwaka 1917, wakati ambapo jeshi la Uingereza lilifaulu kabisa kusogea mbele kutoka Misri na kuingia Palestine, waziri wa mambo ya nje aliyekuwa akifahamika kama Arthur James Balfour alitoa tamko la Balfour, yaani tamko rasmi kabisa kuwa Uingereza inataka kuisaidia mipango ya kuanzisha makazi ya Kiyahudi katika ardhi ya Palestine. Wakati ule ule Waingereza waliwaahidi Waarabu kuundwa kwa dola la Kiarabu kwenye maeneo yaliyokaliwa nao katika miliki ya Ottoman. Wakati huo huo walipatana na Ufaransa kuhusu ugawaji wa maeneo ya Kiarabu ya milki ya Ottoman. Jina langu naitwa Anko Ngalima. Instagram unaweza ukanitafuta na tukabadilishana mawazo ya hapa na pale kwa kuandika I am Ngalima. Na je, ungelipenda nikusomee makala uipendayo? Basi nifuatilie huko na halafu unitumie ujumbe. Ni kitu gani ungelipenda sana ukisikie kuhusu hizi makala tunazoongea kuhusu mambo mbalimbali yanayoendelea ulimwenguni? Andika I am Ngalima. Na leo tutaelezea historia nzima ya taifa la Israel tangu mwaka 1948 na vita kuu zote ilizopigana. Karibu sana. Hebu tuanze moja kwa moja mwaka 1919 kwenye mkutano wa amani jijini Paris. Mkutano huo uliandaa mkataba wa Versailles Treaty, huku mwakilishi wa Arabu akiwa Faisal bin Hussein aliambatana na mwakilishi wa Wazayuni Chaim Weizmann. Wote hao wawili walipatana kuwa wanakubali uhamisho wa Wayahudi kuja pale Palestine na Palestine kuwa eneo la pekee tofauti na dola la Kiarabu ambayo Faisal alilenga zaidi kujenga Uarabuni pamoja na Syria na Iraq. Haki za wakazi wa Arabu zilitakiwa kulindwa na maendeleo ya pamoja kati ya wakazi wa Arabu na Wayahudi kujengwa. Lakini Uingereza na Ufaransa waliendelea kugawa Mashariki ya Kati, hivyo Waarabu wengi zaidi hawakuona kwamba mapatano ya Faisal yalikuwa na umuhimu tena. Baada ya vita, Uingereza ilichukua utawala wa Palestine kama eneo la kudhaminiwa kwa niaba ya shirikisho la kimataifa, yani League of the Nation.
Idadi ya Wayahudi waliofika kutoka nchi za Ulaya iliongezeka zaidi siku hadi siku, lakini bado Wayahudi wengi zaidi walihamia Marekani na si Palestine. Hata hivyo, shirika la Uzayuni liliendelea kununua ardhi pale Palestine na kuanzisha vijiji vya ujamaa vilivyoitwa kibutzi. Hata Tel Aviv ilikuwa ni kama mji wa Kiyahudi kando kando ya Yafu ya Kiarabu. Mnamo mwaka 1931, asilimia 17 ya wakazi wa Palestine walikuwa ni Wayahudi. Katika Palestine, mufti mkuu wa Jerusalem alikuwa ni Bwana Muhammad Amin al-Hussein, na kupinga kufika kwa Wayahudi wapya katika eneo hilo. Huku serikali ya Uingereza ilisita sita zaidi kuamua juu ya msimamo wake. Haikuzuia kufika kwa Wayahudi, lakini haikuwasaidia kujiimarisha kinchi. Mashambulio mbalimbali dhidi ya Wayahudi yalianza mwaka 1921 na ilipofika mwaka 1929 Wayahudi takriban 67 waliuawa mjini Hebron. Kati ya mwaka 1936 hadi 39 kulitokea ghasia kubwa ya Waarabu dhidi ya mapolisi na jeshi la Kiingereza na dhidi ya makazi ya Wayahudi. Uingereza ilifaulu kukandamiza ghasia hii kwa jeshi lake kwa ujumla. Wayahudi walianzisha vikundi vyenye silaha kali zaidi vilivyolenga kutetea vijiji vya Kiyahudi na kulipiza kisasi kwa mashambulio. Vikundi hivyo viliendelea na baadaye kuwa chanzo cha jeshi la Israel. Yaani hapa ndipo ninapoongelea IDF. Siasa ya chuki dhidi ya Wayahudi iliyoendeshwa na chama cha Nazi chini ya dikteta Adolf Hitler katika nchi ya Ujerumani na nchi nyingine za Ulaya iliongeza namba ya Wayahudi waliopaswa kuondoka Ulaya zaidi. Baada ya mwaka 1933, takriban ya wakimbizi wa Kiyahudi 250,000 walifika Palestine. Hii ilikuwa ni sababu moja tu ya ghasia ya Mwarabu dhidi ya Myahudi iliyofanyika mwaka 1936 mpaka 39. Hadi kufikia mwaka 1945, Wayahudi walikuwa zaidi ya asilimia 33 ya wakazi wote pale nchini Palestine. Idadi ya Wayahudi ilikuwa ikiongezeka kwa kasi sana nchini Palestine. Kwa hali hiyo ndipo vuguvugu lilipoanza huko siku za baadaye. Baada ya vita kuu ya pili ya dunia, kulikuwa na laki za Wayahudi waliowekwa huru kutoka katika makambi ya Kinazi na wengi wao walielekea Palestine. Hapo ndipo serikali ya Uingereza ilisita kuamua kama itekeleze ahadi zake kwa Mwarabu au kwa Wayahudi. Iliomba Umoja wa Mataifa iamue juu ya hatima ya Palestine, maana kwao ilikuwa ni eneo la kudhaminiwa na ilikuwa chini ya uangalizi wa Uingereza. Na asili ya mamlaka hii ilikuwa imepitwa na wakati kwa sababu ilitokana na The League of Nations, shirikisho la mataifa, na sasa kulikuwa kumeanzishwa na Umoja wa Mataifa, yani UN. Kile kilichozaniwa mwanzo kilikuwa kishapitwa na wakati kabisa. Hivyo Waisrael hapa wakaanza kutapatapa wapi waende kuishi. Palestine si nyumbani tena kwao, japo walidhani kuwa ndiyo nyumba yao ya milele. Ilipotimu mwaka 1947, mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa ulipiga kura ya mpango wa ugawaji wa maeneo ya Palestine. Mataifa 33 yalipiga kura ya ndio, mataifa 13 tu ndiyo yaliyopiga kura ya hapana, huku mataifa 10 hayakusimama upande wowote. Yaani wao walikuwa ni kama popo, si ndege wala si mnyama. Hivyo eneo la Palestine lilitakiwa kugawiwa kwa dola la Kiyahudi na dola la Kiarabu. Mamlaka ya Uingereza katika eneo lile yalitakiwa kuisha tarehe 14 Mei mwaka 1948. Waarabu walipinga ugawaji huo kwa kudokeza ya kwamba mpango wa ugawaji haukuwa wa usawa kwa sababu zifuatazo. Mosi ni kuwa mwaka 1947 Palestine ilikuwa na wakazi 1,845,000. Watu 1,237,000 au theluthi mbili walikuwa ni Waarabu. Wakati huo watu 608,000 tu au theluthi moja tu walikuwa ni Wayahudi. Pili ni kuwa kutokana tu na ugawaji huo wa ardhi ya dola la Kiyahudi ilitakiwa kupokea kiasi cha asilimia 56 cha ardhi pamoja na maeneo yaliyofaa zaidi kwa kilimo, ingawa mali ya Kiyahudi wakati ule ilikuwa ni asilimia 7 tu katika ardhi yote ya Palestine.
Huku tatu ni kuwa katika eneo hilo la dola la Kiyahudi takriban 40% ya wakazi wake wangelikuwa Waarabu. Sehemu kubwa ya ardhi katika sehemu ya dola la Kiarabu ilikuwa ni milima na haikufaa vyema kwa ajili ya kilimo. Wawakilishi wa Kiyahudi walisema idadi kubwa ya Wayahudi itaongezeka kwa haraka zaidi kutokana na uhamiaji wa Wayahudi wengine kutoka katika mataifa mengine. Wakati ule walikuwa ni bado laki za Wayahudi katika makambi kutoka nchi za Ulaya, ni hao ambao hawakuuawa na Wajerumani katika harakati za Holocaust. Mara baada ya azimio la UN, mapigano yalianza katika Palestine na kuwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini. Vikundi vya wanamgambo wa Kiarabu vilishambulia makazi ya Kiyahudi kote nchini. Vile vile Wayahudi hawakukaa kizembe. Wayahudi pia walikuwa na vikundi vyao vya kiwanamgambo. Tarehe 14 Mei, mkutano wa wawakilishi wa Wayahudi ulitangaza dola la Israel kama nchi mpya sasa. Waingereza waliondoa jeshi lao eneo hilo. Tarehe 15 mwaka 1948, majeshi ya Misri, Jordan, Lebanon, Syria na Iraq yaliingia Palestine, yakatwaa maeneo ya Kiarabu na kushambulia zaidi makazi ya Kiyahudi. Kwa muda wa miezi 10, jeshi la Israel ambalo lilikuwa likipigana peke yake lilifaulu kusimamisha wapinzani na kuwarudisha nyuma wapinzani wao. Jeshi la Kiarabu pekee lenye uwezo lilikuwa ni kikosi cha Jordan. Wakati wa kusimamisha mapigano dhidi ya Israel, ilikuwa imeongezeka maeneo yake ikitawala 78% za eneo ambalo lilikabidhiwa hapo awali. Maana hapa maeneo yalichukuliwa kiubabe zaidi. Jeshi pekee la Kiarabu lenye uwezo lilikuwa ni kikosi cha Jordan. Wakati wa kusimamisha mapigano dhidi ya Israel, Israel ilikuwa imeongezeka maeneo yake ikitawala 78% za maeneo yaliyokabidhiwa hapo awali. Maeneo yote yaliwahi kukusudiwa na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya dola la Kiyahudi, pamoja na nusu ya maeneo hayo yalikusudiwa kwa ajili ya dola la Kiarabu. Ukanda wa Gaza ulitawaliwa na Misri na ukingo wa magharibi mwa Jordan, yani mto Jordan, pamoja na miji ya kale ya Jerusalem ukawa chini ya milki ya Jordan. Kwa leo naomba tuishie hapa. Je, ni nini kitafuata? Kuna mkanda mkubwa sana juu ya hii historia kubwa ya Israel. Mimi naitwa Ngalima. Hii ni sehemu ya kwanza ya historia kubwa zaidi ya taifa lenye nguvu hapa duniani, Israel. Je, nini kitafuata? Tafadhali sana usikose kufuatilia hili. Mimi naitwa Ngalima, Instagram I am Ngalima. Usisahau kunifuatilia huko katika mitandao ya kijamii ili niweze kuzungumza nawe. Karibuni sana.